Tusikie uchungu mashia wa Irani kupigwa, lakini ndio hayo mamfadhalaka sadaka ndio mafadhiliwa wao huchangia katika Irani kupigwa, na hajui mfano wa Kiswahili, mwendani wako akinyolewa sijui chako tia maji, si ndio? Mwendani wako akinyolewa na wewe tia maji kabisa, kwamba ikimaliza Irani ndio tumemaliza sote. Kwa hiyo hii ni jambo limepikwa kitambo, na njia moja iliyopikwa ni kufadhiliwa dola za Kiarabu na kupewa misaada hii na hii, ili yule akipigwa wao wachangie kule na washerehekee, na zote ni hatari, hatari kubwa kabisa. Kwa hiyo sisi wanyonge, huwezi kusimama wewe la mimi, umeelewa? Dola hazisikilizi, utasikiza nani? Wewe simama usiku kumwomba Mwenyezi Mungu, pengine silaha yako ya dua itakuwa ni kubwa kuliko hizi dola. Simame Irani, tuombe Mungu. Irani tuombe Mungu, tuache kadhia ya Ushia. Umefahamu? Sio kwamba mashia wote ni waovu, lakini tujalie basi ndio Mayahudi ndio Maisraeli uovu wao. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Tarikhi ya hizo kepo sijui, lakini moja kwa moja sio vazi linalovaliwa ni Uislamu. Zilianza na kina nani? Kuna vitu ni tarikhi, sasa nyingi tunaambiwa kama mpira. Mpira nimesoma mimi Kuratul Qadr, ulianza wapi? Ulianzaje? Mambo ya tarikhi. Hizi kepu sijaziona kitarikhi, lakini kiwaqia sio libasul Islam, hazivaliwi na Waislamu. Na lao ingelikuwa ni libasul Islam tungeona mashekhe kama walivyosema, umefahamu? Na hata ukiibadilisha, sababu wengine huona uchamungu ni ile akiingia msikitini, huku mbele kukuweka nyuma, nyuma kukawa mbele. Sasa dhiki yote hiyo ni ya nini? Shida yote hiyo ni ya nini? Tabu yote hiyo ni ya nini? Ingelikuwa yafaa, ingelikuwa sujudi nao kule kule, si ndio? Sasa uvae ukiwa msikitini, sasa waizungua mbele huwa nyuma, nyuma kuwe mbele. Sasa kujitia dhiki hiyo. Kwa hakika tarikhia na waqiia ni kwamba asli ya kofia zile si za Kiislamu. Kwa hiyo man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu na yeye ni katika wao. Sasa hawa walioanzisha na wewe ukivaa, fa anta minhum, wewe ni katika wao. Kwa hiyo mavazi yajulikana, mavazi ya Kiislamu, mefahamu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kofia ziko zajulikana, pamoja na kuwa hata hizo kofia za Kiislamu pia tuishirie zina matatizo leo. Gani? Siku hizi tunaona vijana wamevaa kofia mpaka hapa, au sio? Sio vijana, saa nyingine tunaona shekhe hasa kofia mpaka hapa, kofia mpaka, na mwingine pengine akasali asali na kofia iko hapa, akisujudu pala uso liko juu ya kofia pale. Na katika shurutu sida indana Shafiia, alla yasjuda ala shay'in yataharaku biharakatihi, hufai kusujudu kwa kitu ambacho kwamba yataharaku kwa haraka zake. Kofia iko mpaka hapa, pala uso halikudara pale, ni makosa. Kwa hiyo hata hizi kofia pia namna zinavyovaliwa sivyo. Tutasema ndio vazi letu la Kiislamu, lakini mpaka hapa si Kiislamu. Ndugu zangu, mnikumbuke vizuri, mnielewe vizuri. Kofia mpaka hapa imekuwa siku hizi ndio design siku hizi, mtu kofia ameweka mpaka hapa. La, kofia ina had, kofia ina hadi. Kule Lamu ukivaa kofia mpaka hapa, jamaa ukwambia 99 hiyo. Sasa nini 99? Asmaullahi alhusna. Kofia iweke katika mpaka wake, ni stara, ina mpaka wake. Lakini hizi ambazo kama tunasema ni za Kiislamu pia zavaliwa kihuni, na saa nyingine watu wanaovaa kihuni ni viongozi, pengine walimu na mashehe, kofia mpaka hapa na vijana watabu. Kwa hiyo kofia ulioulizia ndugu yangu kepu haina tarikhi waqiia kwamba ni vazi la kidini. Sasa mwingine atoa ila sampuli kadha wa kadha, bwana nikuzuilia jua na nini na nini. Kwani hakuna kingine cha kuzuilia jua mpaka uvae kepu ambao kwamba waweza ukafananishwa na wasio kwa jinsi yako? Umeelewa mzee wangu eh? Imefahamika vizuri eh? Shukrani jazilan. Lije swala lingine sasa.
Marhaba.
Mimi nataka nikuulize swali moja tu ambalo inaweza ikachukua sehemu kama moja ama mbili. Dunia nzima sasa hivi tunashuhudia mauaji ya Waislamu. Maeneo mengi ambayo watu wanauawa ni Waislamu. Mimi si msomi, ila nimesikia kutoka kwenu kwamba Allah akasema, Mwenyezi Mungu asema Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Sasa huu undugu wa kuangalia wenzetu wanauawa pale, tumekodoa macho tu, tumeangalia tu watoto wanauawa pale. Sijapata kusikia viongozi wote wa dini wakalizungumzia hilo kama vile ambavyo umezungumza kwamba sasa hivi haitaki zungumzwe. Je, tufanye nini? Waislamu wanauawa, hata mdudu hauawi bila sababu. Lakini mbona pale Waislamu wanauawa, watoto wanauawa, nyumba za ibada zinabomolewa, tumeangalia tu. Huu ndugu wetu sisi katika Uislamu ni upi? Kiasi ambacho tunafikia hatua kumwogopa mwanadamu kuliko aliyetuumba. Hivi hatutokufa sisi kwa kuogopa wale watu eti kwa sababu sisi tunaitwa magaidi?
Liko wazi,
Huu ndugu uko wapi?
usitoe khutba. Usitoe khutba, liko wazi swala lako.
Na hii hadithi inayosema Muislamu kwa Muislamu ni mwili mmoja, huu mwili uko wapi kwa design hii? Hivi sisi tutaipata pepo kwa staili hii ya kuogopa tunaitwa magaidi?
Mwambie tushafahamu swala.
Tunaenda wapi shehe? Asalamu alaykum.
Jamani, pia nitaomba mwenye suala asitoe khutba. Naomba kitu kimoja pia, mwenye suala asitoe khutba. Samahani mzee wangu, samahani sana. Ingia kwenye suala mara moja, tuachie kazi sisi. Suala zuri sana sana. Almuslim akhu almuslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu. Na nilipotaja jihad ambayo leo tumelazimishwa ni wa magharibi kwamba jihadi tafsiri yake ni ugaidi, sio tafsiri sahihi, lakini tumelazimishwa. Umeelewa? Hawa ambao kwamba wametufikisha hapa wana mambo mengi wameyafanya mpaka kufika hapa. Kwanza, kufadhili wengine na kutofadhili wengine. Na Kenya kule tuna mfano tutautumia, mamfadhilaka saidaka, Mkiarabu Kiswahili kwa ufupi, alokufadhili mbwanako. Hawa washapanga, tutakuja mwaka fulani baada muda fulani kufanya kadhaa. Sasa wakaanza kunyosha mikono, kusaidiwa Muislamu huyu, kusaidiwa dola ya Kiislamu hii, kusaidiwa yule, kusaidiwa yule, mpaka wale kuona ihsani ya hawa ni kubwa. Sasa hawa waliosaidia kwa wingi kuwasaidia wale, wakitaka kumpiga huyu, wewe si umefadhiliwa, utafanyaje? Utanyamaza. Utanyamaza. Apigwa mwandani wako, sio utanyamaza nsahali. Pengine wewe utasema afaa kupigwa, wewe utasema afaa kupigwa huyo. Waangalia donge ulilofanyiwa, mamfadhlaka saidaka, alokufadhili bwanako. Kwa hiyo haya ndiyo mambo yanayojiri katika ulimwengu. Watu wamefadhiliwa, nchi zimefadhiliwa. Sasa wale waliofadhili wana target zao, tataka kufanya kadhaa. Saa ikifika kwa kufanya yale, waliofadhiliwa kimya. Nafahamu? Na kimya pia ni sahali, kama nilivyosema, waweza wewe na wewe ukashangilia, ndio afaa kupigwa, afaa kutengenezwa. Kwani Iraki imevunjwa ni Amerika? Si imevunjwa na Waislamu? Qatar si ndio ndege alikuwa zikiruka kutoka kwake pale zikiingia Iraki? Sisi kwa sisi. Na Uislamu kama ulivyosema katika maneno yako, hata mnyama pia. Sayyidina Abubakar au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sangine akituma majeshi, la taqta'u shajaratan, msikate mti, la taqtulu musinnan, mtu mzima asiuliwe. Akitoa wasia. Sasa mti, majumba yatakuvunjwa. Kosa la majumba ni nini? Miti vunjwa ni nini? Ikiwa miti imesikitikiwa, je, binadamu, watoto walioko, watu wazima?
Hii ndio jihadi ya Uislamu. Kijana mtu mzima hauliwi, miti haikatwi, wanyama hawameleo. Leo hao ambao kwamba wametulazimisha tuseme jihadi ni ugaidi, wao kumbe magaidi ni wao, wavunja vunja Gaza leo, Al-Gaza iangalie namna iliyo vunjwa vunjwa, hakuna kusikitikiwa. Na mwingine akisimama kitakuwa msaada, road block, hakuna ruhusa. Ndio ugaidi wenyewe sasa huo. Kwa hiyo Uislamu ataka tusaidiane, bali Uislamu hauna vita na wasiokuwa Waislamu pia. Hata wale ambao kwamba si Waislamu hatukuambiwa sisi tuwapige vita. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu anil ladhina qatalukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Watu ambao hawakutupiga vita, Mungu asema tusiwapige vita. Tusimchukie mtu kwa kuwa ni Mkristo na Ukristo wake. Tusimchukie mtu kwa kuwa ni kafiri na ukafiri wake. Ndio mafundisho ya Qur'ani. Hatukuambiwa sisi tuishi na uadui na wasiokuwa Waislamu hata siku moja. Angalia Manasara wakati wa Mtume, Nasara na Najran, walikuja watu kutoka Najran wakati Mtume yuko hai msikitini, Mtume akawateremsha msikitini kwake. Hakuna holi kipindi hicho, hakuna loji, hakuna mahoteli. Manasara na misalaba wakawekwa msikitini ni Mtume. Soma Surat Ali Imran. Kwa hiyo hata wale ambao kwamba si Waislamu hatukuambiwa sisi tuwapige vita. Hakuna katika dini Joni umchukie kwa kuwa ni Joni, muonyeshe tabia, pengine kesho atakuwa ni Muislamu. Hatukufundishwa kupigana vita sisi, hata wasiokuwa Waislamu. Lakini sasa la maajabu tumefikishwa Waislamu kupiga vita Waislamu wendani wao. Hili ni jambo limetengenezwa kitambo, sasa ni tamfidhi. Mamfadhalaka saidaka. Hata wewe na mimi leo, mimi nikakusaidia, kesho nakuletea gunia la mchele, kesho kutwa gunia la sukari, kesho kutwa nakuletea shilingi milioni 1. Kisha kuna jamaa pale, mimi nikaja nikamfanyia jambo, wewe utasema afaa bwana, simekufadhili, si ndio? Ah, huyu bwana hakukosa bwana, wanitetea sasa sababu nimekufadhili. Lakini wewe afaa kufanywa hivi bwana, hata mimi nilikuwa nikiona mambo yake huyo. Umeona bwana? Sasa tumefadhiliwa, kumbe watu wana malengo yao katika kufadhili, waje wafanye haya, kisha na sisi tuwachangia wale wafanya, na sisi tuwatoa msaada. Na Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, man aana ala ma'asiyati walau bi shatri kalima kana sharika lahu fiha. Ukimsaidia mtu katika maasi, hata kama mko neno nusu, na wewe ni mshirika pale. Kwa hiyo hii ni hali mbovu ya kusikitisha. Na saa nyingine kama hii hali inayojiri ya Irani, utaona tumetiwa kasumba. Lakini Mairani ni Mashia. Taib, Muisraeli na Mashia karibu zaidi kwako ni kina nani? Na kuuliza Muislamu ulioko msikitini, Muisraeli na huyu ni Mshia, karibu na wewe ni nani? Ahlul Kitab. Mwenyezi Mungu alituambia hivi, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Hata Mayahudi, Mungu atuambia Mayahudi na Manasara maadui zaidi ni Mayahudi, Manasara ni karibu na sisi. Qur'ani katika Suratul Maida. Sasa tuchukue Mashia, kibla anachoelekea ndio tunachoelekea sisi. Tuna tofauti ziko, lakini hawa ni ndugu zetu, ni akrabu kwetu sisi, si Muisraeli. Sasa wewe kumpiga twari Muisraeli na kufanya zafa kwa kuwa mpiga Irani, Irani ni Shia. Shia na Mwisraeli, wewe waona kwamba karibu ni Mwisraeli, ndio? Hiyo ni imani uliokuwa nayo hiyo? Ni imani hiyo? Huyu kule ilivyo, kuna baadhi ya mambo wapatana naye huyu, lakini huyu ni adui, na kama ni maadui wote, kuna mwingine ni adui zaidi. Sasa ikiwa kuna adui zaidi ndio upigwa yule. Ashadda nnas ni Mayahudi katika adabu, watuambia Kwenye Uislamu. Hawa kidogo ni akrab. Sasa Muyahudi na Muirani, Muirani ni Muislamu. Mashia hatusemi ni makafiri sisi. Tukizungumzia kadhia ya Mashia, kuna Mashia wengine kuna maneno kwa wanazuoni, lakini si kula Shia kwamba husema hayo. Kadhia maana tuelewane, ukiona kumbe na ule shekhe pia katika hao, shauri yako. Mashia, kuna Mashia wengine ukiosikiza akida zao ni za hatari. Si wote, lakini si Mashia wote. Kuna wengine wakwambia Qur'ani ni muharraf, hapo kidogo kuna mushkili hapo. Kuna wengine waitwa Shia al-Ghurabia, wasema Mtume na Sayyidina Ali alikuwa wamefanana kama kurabu na kurabu. Sasa Jibril alipoleta utume alikuwa amekusudiwa Ali, lakini akamwona Muhammad akamfikiria ndio Ali akampa. Hapo kidogo pia kuna, lakini sio akida ya Mashia wote. Wengine wasali wenda Maka, Saudia hupana visa wakaingia Maka. Kwa hiyo kuna tofauti sisi na wao, lakini ni Waislamu wenzetu. Tusikie uchungu Mashia wa Irani kupigwa, lakini ndio hayo mamfadhala sadaka. Wengine wamefadhiliwa wao huchangia katika Irani kupigwa, na hajui mfano wa Kiswahili, mwendani wako akinyolewa sijui chako tia maji, si ndio? Mwendani wako akinyolewa na wewe tia maji kabisa, kwamba ikimaliza Irani ndio tumemaliza sote. Kwa hiyo hii ni jambo limepikwa kitambo, na njia moja iliyopikwa ni kufadhiliwa dola za Kiarabu na kupewa misaada hii na hii, ili yule akipigwa wao wachangie kule na washerehekee, na zote ni hatari, hatari kubwa kabisa. Kwa hiyo sisi wanyonge, huwezi kusimama wewe la mimi, umeelewa? Dola hazisikilizwi, utasikiza nani? Wewe simama usiku kumwomba Mwenyezi Mungu, pengine silaha yako ya dua itakuwa ni kubwa kuliko hizi dola. Simama Irani, tuombe Mungu. Irani tuombe Mungu, tuache kadhia ushia. Umefahamu? Sio kwamba mashia wote ni waovu, lakini tujalie basi ndio Mayahudi ndio Maisraeli uovu wao. Nafikiri nimeeleweka vizuri jamani, nimefahamika vizuri? Shukrani.